Kwa huko?
Hamna, tulikataa.
Kuna kijiji mmekataa. Na mnataka fence ipite wapi nyinyi?
Tutenganishe maeneo ya malisho na eneo la WMA.
Na wakati wanasogeza pale, ile ndio ilikuwa mwisho ile barabara zamani. Na mlikaa mkawaruhusu walisogeza wenyewe.
Hapana, Walisogeza wenyewe.
Walisogeza wenyewe.
Hata hilo eneo ni eneo la malisho wamesogeza wenyewe.
Sasa mwenyekiti,
Na hata Rambo wametuvamia kule mkuu.
Wapi?
Tuna eneo letu ambalo tunaruhusiwa tuchunge hadi kule. Lakini wameisha tudhibiti, wameweka eneo la nani hapo, ukivuka hapo unakamata. Kwa hiyo ile Rambo wameishafanya matumizi yao
ya kulisha ng'ombe, ya kumnywesha ng'ombe,
ya kufugia mamba na vitu vingine
Wameweka mamba?
Ambavyo haliko kwenye mkataba wetu.
Na ndio ulisema hizo faili.
Kwa hiyo mkuu, hawa wana mbinu kwamba wakishaweka fence watafanya vitu vingine ambavyo haviko kwenye mkataba wetu wa kijiji. Ndio maana yao kutaka kuweka fence kule. Sasa sisi tunasema wananchi tunakubaliana kwamba eneo iwekwe inayotenganisha eneo la malisho na eneo la WMA ili itaepusha mgogoro ambao wananchi wanakamatiwa ng'ombe ovyo, kwa sababu hao wanatuonea sana wakikuta ng'ombe jirani hapa.
Sisi tunataka fence hata leo, lakini iheshimu mipaka hii ya uhifadhi na maeneo ya wananchi.
Na msipende mgogoro mingi sana ambayo ina maana. Na rais wetu alikataa wakati anachaguliwa hivi, alituambia kwenye net, sitaki migogoro ya serikali na wananchi, na sitaki viongozi wa CCM walete mgogoro na watu wa serikali, na watu wa serikali hataki mgogoro na watu wa CCM. Hiyo msikae viongozi peke yenu, mshirikishe wananchi. Mkikaa peke yenu mnaita wale grumeti, mnakuwa nao pembeni, mtapigwa. Wanajua hapo kuna kitu imetembea. Muhakikishe mnaita wananchi na wanakijiji wajue hao. Sawa? Kwa hiyo iwekwe hapa kwenye mipaka yao, wao wasilazimishe huko. Waweke kwenye mipaka yao hapo ilivyofika hivi, si ndio mipaka yao? Wasing'ang'anie kuweka kwa wananchi, waweke kwenye mipaka yao.
Kwamba kwa nini kampuni ing'ang'anie maeneo yetu ambayo hayako kwenye mkataba? Na kama ni kutusaidia, kwa nini watulazimishie msaada? Sisi tuna wasiwasi na kampuni.
Na maeneo yote ya wafugaji wameisha pora maeneo mengi hapo. Hata hili unaloliona hapo ambapo kwenye mlima ni eneo la malisho, lakini walisha lipora. Ile la barabarani kule walisha pora. Sasa kule wakasema kwamba wakishaweka kule waweke milango ya kupita. Sasa tukasema sisi hapa kule mlikoweka waya hakuna population ya watu kupita, mliweka mwisho wa hifadhi. Alafu huku sisi tuna matumizi bora ya ardhi, tulishatenga kila kitu, misitu, hifadhi na maeneo ya malisho na kilimo na makazi. Sasa wao wanalazimisha watenge eneo la wafugaji, na sisi tumesema hapana.
Bado ni rais mwaka 2000.